Yeah, ebana mambo vipi? Tukielekea siku ya Simba Day ambayo itafanyika tarehe 6 mwezi wa 8. Tumekuja mitaa ya Tabata kama kawaida yetu kupiga stori na mashabiki wa Simba, mashabiki kindakindaki hawa, na tutazungumza machache sana kuhusiana na tamasha hili. Tupo na Kenny. Kenny, mambo vipi?
Safi safi, kwema bro.
Kwema kabisa.
Ah, fresh kabisa.
Ni muda mrefu kidogo umepita tangu tuwe pamoja.
Ya kweli kabisa ndugu yangu.
Leo nimekuja tuzungumzie tamasha la Simba Day japo kwa ufupi ambalo litafanyika tarehe 6 mwezi wa 8 ambayo itakuwa ni Jumapili pale uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tumezoea kuona mara nyingi mashabiki wa Simba Sports Club wana umoja ambao unawafanya wao waweze kufanikisha jambo lao kwa ukubwa zaidi. Tuje hapa mpaka sasa tiketi zote ni sold out. Tiketi zote mpaka muda huu tunaozungumza ni sold out, ambapo uwanja ule una takriban mashabiki 60,000. Kwa hiyo mpaka sasa ikiwa imesalia ni siku 3 mpaka sasa na tiketi zote ziko sold out. Tuje kwako tuelezee kidogo umoja wa mashabiki wa Simba Sports Club.
Kwa ufupi sana, yani hapa pasipo kupepesa macho. Cha kwanza napenda kuupongeza uongozi wa Simba kwa kumwamini kijana wetu mdogo Ahmed Ally akiwa pamoja na digital manager Tobias Sebastian. Ukiangalia kwa kazi wanaoifanya kwa nje unaweza kuona ni kazi fulani ambayo kama haifanyi kazi vile, kama haifunction. Lakini ukikaa hivi, ukikaa chini, ukiona response ya mashabiki wa Simba, ndipo unaweza kuamini kuna kitu pale kimesukwa na kuna action kweli zimefanyika. For instance, juzi walikuwepo Buza, kesho yake walikuwepo Kigamboni, kesho kutwa yake unakuta wameenda Temeke, wapi na wapi. Ni kwa sababu vijana hawa wawili Tobias Sebastian pamoja na Ahmed Ally wameamua kujitoa na wamejua ni jinsi gani ya kujisacrifice for the sake of Simba. Kwa hiyo napenda kuwapongeza sana hawa msemaji wa Simba pamoja kwa hamasa na motivation wanajaribu kuonyesha katika mashabiki. Na kubwa zaidi kuliko lote ni mashabiki wa Simba hawajaweza kuwatupa mkono. Popote unapomwona Ahmed Ally, popote unapomwona kijana Tobias Sebastian pamoja na kamati yake yote ya media, unagundua kabisa kwamba kuna kazi kubwa inayofanywa. Kwa hiyo nipende kuupongeza tu kazi kubwa anayofanya Ahmed Ally pamoja na mashabiki kwa reaction yote wanayoifanya. Ni jambo zuri hasa ukizingatia kuelekea katika siku yetu ya Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8. Natumaini Mungu akijalia hata leo jioni au by kesho kila kitu kitakuwa superb, kwa sababu karibia asilimia 95 ya tiketi zote za uwanja wa Taifa sasa hivi zitakuwa zimeshajaa. Kwa hiyo naona kabisa ni mapengo tu machache machache yamebaki katika kuelekea kukamilisha. Kwa hiyo kwa shabiki wote wa Simba namuomba asogee pale uwanja wa Taifa siku ya tarehe 6 mwezi wa 8, ambapo ni siku yetu, ni siku kuu ya mashabiki wote. Hivyo basi tujisogeze mapema haraka.
Tuzungumzie umoja wa mashabiki wa Simba Sports Club. Unadhani kitu gani ambacho kinafanya mashabiki wa Simba Sports Club wana umoja ambao ni mkubwa zaidi?
Kwa ninachokiona kwa mashabiki wa Simba, cha kwanza ni wapongeze pamoja na changamoto zote walizokutana nazo msimu uliopita. Ukijaribu kuangalia msimu uliopita Simba aligombania ligi kuu NBC Premier League, kwa bahati nzuri au bahati mbaya walifeli, hawakuweza kuchukua kikombe chao. Pia ukaja kuangalia wameshiriki Azam Sports Federation Cup, umeona wametolewa nusu final na Azam wametoka. Ukija kuangalia wamecheza CAF Champions League, wametoka robo final dhidi ya Wydad Casablanca, tumetoka kwa changamoto ya matuta. Ukijaribu kuangalia na michuano mingine yote, kwa kifupi performance ya Simba msimu uliopita haikuwa vizuri sana, haikuwa njema. Lakini pamoja na hizi changamoto zote unakuta mashabiki wa Simba hawajaweza ku let down, hawajaweza kupunguza imani kwa mashabiki, kwa viongozi. Viongozi wamekaa chini, wamesuka, wameona usajili, wameona mapengo, Robertinho viongozi wamepitia report ya Robertinho, kocha mkuu, wameona kabisa ni vitu gani ambavyo vinapaswa kufanya kwa sasa. Kwa hiyo nipende kuwashukuru kwa nafasi ya kipekee mashabiki wa Simba wameweza kuisupport timu yao, wameweza kupita nayo katika mabonde, wameweza kuinuka nayo tena, na naamini katika kuelekea msimu ujao wa 23-24 Simba itafanya mambo makubwa.
Turejee kwenye nguvu ya mashabiki hususan kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona mashabiki wengi wa Simba Sports Club ambao wana umaarufu kwenye mitandao ya kijamii wakiamua jambo lao linakwenda. Unadhani kitu gani ambacho kinakwamisha kwa upande wa pili wao wakiwa na jambo mashabiki wao wanashindwa kuwapa nguvu?
Kwa ninachokiona hasa hasa kabisa kutoka kwa mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba ni mashabiki wenye kujiamini, wa kujua nini wanakifanya, hasa ukizingatia kwa imani yao kubwa walionayo juu ya Benchi la ufundi wa timu yao, hasa ukiangalia jinsi ya uongozi, hasa ukiangalia kwa Murtaza Mangungu, Salimu Abdalla Try Again na viongozi wote, CEO Iman Kajura, msemaji wetu Ahmed Ali, Tobias Sebastian digital manager. Ukijaribu kuangalia kwa wigo mpana kabisa, ni uongozi ambao una imani na kitu wanachokifanya. Endapo inapotokea wameshindwa kudeliver performance na matokeo kwa ujumla, ni kitu ambacho kinakuja tu. Mpira una matokeo matatu siku zote, aidha kushinda, kufungwa au kusare. Kwa hiyo inapokuja swala zima la mashabiki, ni wapongeze tu kwa kazi kubwa wanayofanya, umoja wanao, wanashikamana, wanajua nini wanachokitafuta, wanajua nini tunachofanya kwa ajili ya manufaa ya timu. Kwa hiyo nipende tu kusema wameonyesha uaminifu, wameonyesha ukaribu wa kuwa pamoja na ushirikiano wa kujua nini wanakitetea kwa ajili ya kutetea maslahi yao mapana. Kwa hiyo kuelekea katika siku hii ya Simba Day, siku muhimu, hasa ukizingatia ni tamasha la 14, tumevuka katika viunzi vingi, tumepitia mambo mengi. Natumaini mpaka kesho kutwa tunavyoenda kuhitimisha siku yetu ya Simba Day itakuwa ni jambo zuri sana kama mashabiki wote kutoka pande zote Tanzania na hata Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku hiyo.
Tuzungumzie kwa uchache sana kuhusiana na ubunifu ambao unafanywa na viongozi wa Simba Sports Club pamoja na mashabiki. Tumeona kuna kibegi part 1, tukapata kibegi part 2, kuna kibegi part 3. Moja kati ya vibegi hivi vimetumika kubeba jumbe mbalimbali. Kwa mfano kuna kibegi ambacho kilitumika kuzindua jezi, kuna kibegi ambacho kilitumika kwenye masuala ya kutambulisha msanii ambaye ataenda kuperform pale, ambaye atakuwa ni main performer artist. Halafu kuna kibegi ambacho kilitumika kumchukua shabiki yoyote yule kumpeleka pale Benjamin William Mkapa KVIP zaidi. Tuzungumzie japo kwa ufupi kuhusiana na ubunifu huu.
I say kuwa tu katika idara kubwa au kuwa katika taasisi kubwa kama ya Simba sio jambo tu la kukaa kiasarasara au kukaa tu kwamba kujua nini unachokifanya. Lazima unavokaa na unaaminiwa katika taasisi kubwa kama ya Simba, lazima kuna wigo mpana vitu vinaangalia. Kwa hiyo nipende kuupongeza tena na tena kwa mara nyingine uongozi wa Simba juu ya imani walioweka kwa vijana hao wawili. Jamani, kwa mashabiki wote wananiangalia na sehemu zote, hakuna kazi kubwa inayofanywa kwa Ahmed Ally na Tobias Sebastian. Ni watu ambao wanakaa chini, wanasuka mipango na ukijaribu kuangalia for almost 3 weeks to 4 weeks, hakuna chochote kinachoongelewa Tanzania. Uzime data, uwashe data, utakuta Simba. Kuanzia issue ya tetesi za usajili, tumetambulisha usajili, tumeenda kuzindua jezi, tumetoka tumeenda kambini, I mean wapi, Uturuki, tumerudi, tunafanya kila kitu, tunateka attention, tunachukua attention za watu na watu karibia wote. Kuna wiki moja wiki mbili zilizopita siku kulikuwa kuna tamasha gani wanajiita siku ya wananchi. Sitaki kuamini kama kuna kitu yoyote ambacho kimeshtua mpaka sasa hivi. Lakini ukijaribu kuangalia out of kuongoza tu, kuna nyanja tofauti tofauti zinahitajika. Kuna wazifa, kuna sifa kama creativity and innovation. Yaani mtu huwezi kukaa kaa tu pasipo kuwa mbunifu wa kujua nini unakifanya. Ukijaribu kuangalia Simba imeweza kufanya kibegi part 1. Watu wakaona oh, zimezinduliwa tu jezi. Ikaisha. Kibegi namba 2 kikamtoa shabiki bora. Jana tumeshuhudia usiku kibegi namba 3 tumemshuhudia akitambulishwa msanii mpya ambaye atakuja kutumbuiza katika siku ya Simba Day. Ukijaribu kuangalia mtu kwa jicho fulani unaweza kuona nini, lakini ni platform inayotengenezwa kwa ajili ya kuja kuwalipa mashabiki wa Simba baadaye.
Tuzungumzie kidogo hapa kwenye kibegi ambacho kilizindua jezi, watu waliona ni swala la kawaida, lakini baadaye zile jezi zikaja kupigwa mnada. Takriban milioni 29 zilikusanywa kwa masaa machache tu kupitia kile kibegi.
Ah, kweli kabisa. Ukiangalia kwamba hivyo Simba wanawezaje tu kutambulisha hichi kibegi, inakuja positive outcome yake ni nini? Baada ya kutambulisha jezi nini na nini? Tumeona pale jezi ilikuwepo tu ni moja tu yenye maneno ya Samia Suluhu, imekuja kununuliwa kwa milioni 10. Tumeona ya Philip Mipango imenunuliwa kwa milioni 3. Tumeona jezi nyingine za wabunge wengine, sijui speaker, imenunuliwa kwa milioni 2 na laki 5. Kitu ambacho kimekuja kuongeza thamani fulani na mapato katika klabu zaidi ya milioni 20 na ngapi. Kwa hiyo unakuta ni ubunifu ambao unatengenezwa jopo zima la digital manager ya Simba kwa ajili ya kusogeza hatua fulani na kutake trending, kwa sababu out of kuingiza tu ile milioni ngapi, kuna Simba ina platform tofauti tofauti, kuna Instagram, kuna Facebook, kuna nini. Ukijaribu kuangalia among top 3 teams in Africa ambazo zinakuwa most streamed, watu wanakaa chini wanaifuatilia. Pia page ya Simba ipo. Hasa ukiangalia inakaribia followers milioni 5 na laki 2 au milioni 5 na laki 2 wakiangalia worldwide inaongeza, yani kuna kiuchachu fulani wanatoka kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza kuupongeza sana sana sana. Yani mpaka unashindwa kukosa cha kusema, kwa sababu ni ubunifu wa hali ya juu unaokuja kuilipa Simba kwa manufaa yetu ya kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo nipende tu kupeleka sifa Na pongezi sana kwa ndugu yetu Ahmed Ally ambaye anajitolea kwa kila hali na mali kuhakikisha mambo yanasonga pale ndani ya Simba Sports.
Kibegi Part 3 ambacho kimetoa jina la msanii Alikiba, yeye ndo atakuwa main performer wa siku ya Simba Day. Unadhani Simba Sports Club walikuwa sahihi kwa kiasi gani kumchagua Alikiba?
I say, katika kete kubwa iliyowahi kusukumwa, hakuna kitu kizuri kama kumweka main performer wa siku hiyo Alikiba. Kwa nini wamemchukua Alikiba na simchukue msanii mwingine? Ukijaribu kupitia katika page ya Instagram, Alikiba na almost followers milioni 9,200,000. Kuwa na followers milioni 9,200,000 inamaanisha hapo out of wale followers kuna watu wengine ambao Alikiba alikuwa anafahamika, afahamiki tu ndani ya Tanzania, anafahamika Afrika Mashariki, anafahamika Afrika na anafahamika dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo kupitia Alikiba kuvaa tu ile jezi ya Simba na logo yake inatoa platform kwenda sehemu tofauti tofauti. Watu wanaweza kujiuliza huyu msanii mbona tunamjua, kavaa hichi kitu gani, kafanya hichi nini? Kwa hiyo kupitia Simba unakuta Simba inapagua wigo mpana wa kuendelea kuonekana sehemu tofauti tofauti mbalimbali. Kingine ukijaribu kuangalia dhumuni au maudhui ya wimbo uliotolewa jana washabiki wa Simba unaitwa Mnyama. Umeangalia hakuna neno lolote la kiongozi, hakuna neno lolote la mchezaji, hakuna neno lolote la nini. Ni kitu ambacho kimeshatolewa, ni imekuwa kama Simba anthem. Ni nyimbo ambayo itaendelea kudumu leo, kesho na kesho kutwa, pasipo kudhani kwamba kuna mchezaji atahama, kuna kiongozi kesho na kesho kutwa atatoka. Kwa hiyo vile kitendo cha kuendelea kutengeneza tu ile main content ya mule ndani ya nyimbo, kutajwa tu mashabiki kuisifia Simba na kufanya kila kitu, ni kitu ambacho naupongeza sana uongozi wa Simba na Alikiba ameweza kuutendea haki mashabiki wa Simba kwa ujumla wote.
Tumalizie kwa hili. Unadhani tarehe 6 mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya namna gani kwa mashabiki wa Simba Sports Club?
Tarehe 6 mwezi wa 8, siku ya Simba Day, siku ya kilele cha siku ya mashabiki wa Simba. Ni siku ambayo itakuwa ina furaha isiyo na kifani. Ni siku ambayo kila mwana Simba una sifa ya kutoka nyumbani kwako na hutojutia pesa yoyote uliyotoa ya kiingilio, kwa sababu itakuwa ni siku ya burudani. Out of bila kujali matokeo ambayo tutayapata ndani ya dakika 90 dhidi ya Power Dynamo, lakini naamini kwa usajili huu ni muda wa kutoka sasa nyumbani kwako kuja kumwangalia Luis Miquissone yule tuliyemuuza kwenda Ahly, ndio huyu aliyerejea. Ni siku ya kwenda kumwangalia Moses Phiri aliye recover from injury ndio wa msimu uliopita, ndio huyu naye. Ni muda wa kwenda kumuona Aubin Kramo, ni muda wa kwenda Che Fondoh Malone, ni muda wa kwenda kumuona Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo ni siku ya sikukuu. Yaani tunavyoongelea sikukuu, tunaongelea Christmas, tunaongelea Eid al-Fitr, tunaongelea Pasaka. Basi katika siku hizo itabidi tuongee na serikali waingize Simba Day. Ni siku ya mtoko kwa kila shabiki, afike Taifa, afurahi, anywe, turudi nyumbani tuendelee na mambo mengine.
Nadhani labda uwanja unaweza ukajazwa mapema kabisa, yani mashabiki wa Simba Sports Club wakafika mapema.
Hilo halina shaka, pasi na shaka kabisa. Kama tumeweza kupitia ticket mpaka sasa hivi ninavyoongea, yani naweza nikasema 99.9 loading to be a full house. Uwanja utatapika. Na kuna hatihati sasa hivi nimeshaona kuna proposal imetolewa kwamba huenda zikafungwa hata screen ndani ya uwanja wa Uhuru ili watu tu waweze ku access pia ile mechi kupitia nje, kwa sababu ndani ya Taifa itakuwa ni mafuriko. According to my reference naona kama mwaka jana uwanja ulijaa kama kwenye saa 7:15 mchana. Naona kabisa mwaka huu watu wasipokuwa makini, hamna mna saa 4 kamili asubuhi au saa 5 dakika 7 uwanja utakuwa umejaa.
Tunakushukuru sana.
Amina, karibu.